Okay, tunapoongelea neno la Mungu, ndugu wasikilizaji, ni kama ifuatavyo. Ni yale yote ambayo Mungu amesema moja kwa moja kwa wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunapoongelea neno la Mungu ni yale ambayo Mungu amesema moja kwa moja kwa wanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ina maana Mungu ni neno, kama inavyothibitisha katika Yohana 1 mstari wa kwanza, nadhani mnaelewa zaidi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno aliishi kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu. Nadhani inathibitisha tosha. Kwa hiyo Mungu ni neno. Kwa hiyo tunahitaji katika mioyo yetu tuweke neno la Mungu litujenge zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tuache kuweka vitu ambavyo havimtukuzi Mwenyezi Mungu. Ya, neno la Mungu ni taa na uzima. Katika neno la Mungu utapata vitu vizuri sana. Humu katika neno la Mungu unahitaji kuwa mwimbaji bora. Kwenye neno la Mungu kuna vitabu vizuri vya kumsifu Mungu, Zaburi, wimbo ulio bora. Kuna nyimbo nzuri sana. Kama mwimbaji unataka kuimba kupitia neno la Mungu, basi litakufundisha. Mungu atakufundisha kupitia neno lako, utakuwa mwimbaji bora sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Oh, unataka kuwa mhubiri bora pia, neno la Mungu litakujenga na pia litakuonyesha kujitenganisha na wale watumishi wa uongo, manabii wa uongo, kama katika neno lake katika Mathayo 7 mstari wa 15 na inaposema jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Neno la Mungu lenyewe ni tosha, ni funzo tosha, linatufundisha tunatakiwa kumbe tujihadhari na manabii wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Sasa nitaenda kuangalia sasa vipengele vyetu vya kusudi kuu la neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ambao sina haja ya kurudia, nimeongelea hapa. Ambao namba moja nimeelezea neno la Mungu hutufundisha. Ya, linatufundisha kukaa mbali na masuala ya dhambi. Ya, linatuelezea kama unaposoma katika kitabu cha Kutoka 20, neno la Mungu linaelezea pale tunatakiwa tuzishike amri za Mungu, kukaa mbali na dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika zile amri za Mungu ambalo Mungu alimpa nabii mtumishi wake ambaye Nabii Musa alimpa kwa ajili ya kutuwakilisha sisi wanadamu na sisi tuweze kuzishika. Ya, Mungu alisema usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Kwa hiyo Mungu ametufundisha tunatakiwa tukae mbali na haya masuala ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa ni hivyo. Lakini kingine utuonya. Sasa katika neno la Mungu hilo nimeliongelea hapa. Tunatakiwa sio kila roho, tunatakiwa sio kila roho, yani sio kila kanisa tunatakiwa tuende. Sio kila madhabahu, kila sadaka, yani sio kila sehemu tunatakiwa tutoe sadaka. Tuwe makini sana. Leo kumekuwa na makanisa ambao pia kwa kweli kuna manabii wa uongo, na hii ilitabiriwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na unapoona unazuula ovyo ovyo, unaenda kusubiri kwenye manabii wa uongo 1 2 3 ndani yako, unakuwa una neno la Mungu. Lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako, uweze ukadanganyika kwenda sijui kwa manabii wa uongo wanaotabiri habari za uongo uongo ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Mungu atakuonyesha. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu, Mungu atakuonyesha.